Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, karibu katika kipindi chetu kuelekea siku ya sherehe za maadhimisho ya nane nane ambayo yanafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Hapa tupo katika viwanja vya JKT ambapo jengo au jokofu la asili linapatikanika katika maeneo haya, na watu kutoka sehemu tofauti tofauti nje ya mkoa huu wa Morogoro wameweza kufika maeneo haya na kuweza kujionea hili jokofu la asili. Kiukweli hili jokofu linasifika mengi nje ya Morogoro, na sisi kama Kajenjere Online TV tumeona tutembelee maeneo haya kwa kuweza kujifunza zaidi. Hivyo mfuatiliaji wetu wa Kajenjere Online TV, usisahau kulike, kucomment, vile vile kusubscribe na kushare page yetu ya Kajenjere Online TV. Tunaelekea katika mapumziko mafupi, kisha tutaweza kuwa pamoja nawe. Mfuatiliaji wa Kajenjere Online TV, baada ya mapumziko ya muda mfupi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nipo hapa na kaka ambaye anapatikana katika jokofu hili la asili. Kwa namna moja au nyingine anaweza akatufunza mengi na mengi tukayafahamu kuhusiana na jokofu hili la asili ambalo linapatikana katika maeneo haya. Katika jokofu hili la asili mwitikio upoje kwa wananchi ambao wanaotoka nje ya mkoa wa Morogoro kuweza kufika hapa?
Nashukuru kwa kutaka kutambua mwitikio wa wananchi upoje. Wananchi wengi ambao wanatoka sehemu mbalimbali nje ya hichi kijiji cha Nane Nane au tuseme Morogoro, basi mwitikio wao ni mzuri, kwa maana ya kuwa wanapofika ndani wanafurahia hali ya ndani ilivyo, kwa maana ya huku nje hali yake inakuwa ni hali ya joto, lakini wanapokaribia ndani basi mwili wao unakuwa unaburudika na wao pia wanafurahia sana.
Hili jokofu limetengenezwa na nini haswa na kazi zake ni zipi?
Nashukuru kwa kutaka kutambua kwamba kitu gani ambacho kimetumika kwa ajili ya kutengeneza hili jokofu. Jokofu hili la asili limetengenezwa kwa kupitia miundombinu mbalimbali pamoja na material mbalimbali ambayo yanapatikana katika mazingira yetu tunayoishi kila siku, na wengine pia huwa wanayadharau. Ni mimi ningependa kuambia material hayo ni kama hapa mnavyoyaona. Tumetumia makuti, tumetumia mbao, mkaa na waya, halafu pia ndani juu tukatumia ceiling board. Hivyo sasa hili jokofu kazi yake kubwa ni kuhifadhia mboga mboga pamoja na vinywaji. Mimi ningependa kuambia au kuwapa faida ya hili jokofu. Faida ya jokofu, unapohifadhi mboga mboga zako zinakuwa katika hali nzuri kama vile umezitoa shambani, kwa maana ya kuwa haziwezi kuharibika. Halafu pia vinywaji vyako unapovihifadhi basi vinakuwa katika hali ya ubaridi, kwa maana ya kuwa vinatoka katika hali ya ujoto na kuingia katika hali ya ubaridi na kukufanya wewe mtumiaji kuweza kuburudika roho yako.
Kila mwaka huwa na kauli mbiu ambayo kwa namna moja au nyingine huwa kwa ajili ya maadhimisho haya, na kwa mwaka huu naona kuna kauli mbiu ambayo inasema vijana na wanawake ni msingi imara ya maendeleo ya uhifadhi wa chakula. Hii kauli huwa wewe unaibeba vipi ukiwa kama kijana?
Mimi kama kijana ningependa pia kuwashauri vijana wenzangu kuweza kuidumisha au kuiendeleza na kuitekeleza hii kauli ambayo inasema hivyo, kwa maana ya kuwa vijana ndiyo kila kitu katika taifa. Halafu pia vile vile sasa hivi wana msemo ambao unasema wanawake wakiwezeshwa wanaweza.
Mfuatiliaji wa Kajenjere Online TV, haya ndo maajabu ambayo yanapatikana katika maeneo haya ya JKT, hususan hili jokofu la asili ambalo linapatikana katika maeneo haya. Nje tunaambiwa unaweza ukahisi hali ya joto, lakini utakapoingia ndani unakutana na hali ya tofauti ambayo ni ya baridi. Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, naona sasa ni bora tuingie ndani kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kutokana na haya ambayo yanapatikanika katika jokofu hili la asili ambalo linapatikana katika viwanja hivi vya JKT. Mtazamaji wa Kajenjere Online TV, kama inavyoonekanika kwa humu ndani, hali ya hewa kidogo imekuwa ni tofauti. Hali ya hewa humu ndani ni ya baridi, lakini vile vile tumeweza kujionea kwa vitu ambavyo vimehifadhiwa kwenye jokofu hili la asili ambalo linapatikana katika viwanja hivi vya JKT. Nitamkabidhi hapa maiki kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kutokana na masuala mbalimbali kuhusiana na hili jokofu la asili ambalo linapatikana katika viwanja hivi vya JKT.
Nashukuru pia kwa kuja kujionea hali ya ndani jinsi ilivyo. Mimi ningependa niwaeleze hali ya ndani jinsi ilivyo. Kwanza, hali ya ndani kama mlivyoiona au kama mnavyoiona Ni hali ya baridi, hali ambayo inakuvutia wewe ndugu mtangazaji. Hali hii ni nzuri, na pia vile vile hata ukiwa unahisi hali ya joto huku nje, basi unakaribishwa ndani kwa ajili ya kuja kupoza mwili. Lakini pia ningependa kutoa faida moja tu au mbili kwa wale wakulima wadogo wadogo wa vijijini. Ningependa niwashauri kwamba hili jokofu la asili linatumika kuhifadhia mboga mboga au mazao ambayo ukiweka siku 3 au siku 4 yanaweza kuharibika, lakini ukiweka humu ndani ya jokofu yanaweza yakatumia wiki 2 au wiki 1.5 bila kuharibika. Nashukuru sana, asanteni sana, karibuni tena.